Taarifa za kijasusi zilionyesha kuwa simu za Kobe kutoka Nairobi zilitokea kutoka katika hoteli mojawapo katika jiji la Nairobi. Na afisa usalama wa Marekani idara ya usalama wa ukanda wa Afrika Mashariki akachukua hatua za kumuita mmiliki wa hoteli katika ofisi za idara hiyo jijini Nairobi kwa mahojiano maalum. Mmiliki huyo alikana kabisa kumjua mtu mwenye jina la Kobe Moat. Taarifa hizi za kukana kutoka kwa mmiliki wa hoteli zilizidi kuchanganya duru za kiusalama zilizokuwa zinamfuatilia Kobe Moat. Taarifa hizi zilimfikia msimamizi wa kikosi kazi na mwanausalama wa FBI Giuliano jijini Washington DC. Zikimchanganya kwa sababu ya uhalisia kuwa FBI haikuwa na taarifa nyingine tena zaidi ya zinazokomea katika hoteli hiyo. Hivyo ikamlazimu Giuliano awasiliane na ofisa usalama kanda ya Afrika Mashariki, akiwataka wamwite tena mmiliki wa hoteli kwa mahojiano upya. Mmiliki yule aliendelea kukana mpaka alipoonesha mshtuko kidogo baada ya kuoneshwa picha za Kobe Moat. Hali ile ilimfanya afisa usalama aliyekuwa kimuhoji aendelee kuhoji zaidi, mpaka ikafikia hatua mmiliki wa hoteli akaamua kuomba uhakika wa kiusalama juu yake, na kwamba Kobe Moat hatuambiwa chochote juu ya uhusika wake katika kutoa taarifa kuhusu yeye. Afisa usalama alimhakikishia matakwa yake. Na hapo mmiliki wa hoteli aliweka wazi akisema, kiukweli Kobe alikuwepo katika hoteli yangu na ameondoka miezi kadhaa iliyopita kuelekea Tanzania. Baada ya maelezo hayo akamkabidhi namba ya simu afisa usalama ambayo Kobe Moat aliwasiliana nayo kutoka Tanzania wakati akiwa katika hoteli hiyo. Kobe Moat alikuwa akiwasiliana kupitia simu ya hoteli hiyo, hivyo ilikuwa kazi rahisi kuitambua namba ya simu aliyopiga kutoka Tanzania. Haikuchukua muda wanausalama Marekani jijini Nairobi kugundua kwa nini mmiliki yule wa hoteli aliamua kumlinda Kobe Moat. Waligundua kuwa mama yake mzazi Kobe alisoma Jamaica, na kipindi akiwa masomoni aliunda urafiki na watu kadhaa ambao waliishia kusambaa duniani, ambao bado alikuwa akiwasiliana nao. Na mmoja ya watu hao muhimu aliyokuwa akiwasiliana nao alikuwa mmiliki wa hoteli hiyo hapo Nairobi, aliyemsihi amlinde Kobe pindi akiwa hapo hotelini. Taarifa za kijasusi zilionyesha kuwa namba ile ya simu aliyotoa mmiliki wa hoteli kwa afisa usalama ilimilikiwa na mtu aliyeishi au kushinda muda mwingi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Na katika uchunguzi kabla maafisa ujasusi hawajaingia Tanzania, walibaini kuwa mmiliki wa simu hiyo ni Profesa Joshua wa chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, na kwamba alikuwa na mahusiano ya kindugu na mama yake mzazi Kobe Moat. FBI walifanya mawasiliano na idara ya usalama nchini Tanzania. Wakajieleza na kufafanua vema sababu za kumtafuta mtuhumiwa huyo, hivyo wakitaka ushirikiano katika kumtafuta na kumkamata Kobe Moat. Mara moja harakati za kiuchunguzi za kumtafuta kiongozi huyo wa kundi la uhalifu kujua alipojificha nchini Tanzania zilianza kwa kuendeshwa operesheni kadhaa za jeshi la polisi la Tanzania. Operesheni hizi zilienda sambamba na kuongezeka kwa ukusanyaji wa taarifa za kijasusi zinazomuhusu Kobe Moat nchini Tanzania na makundi na viongozi wengine wa uhalifu katika mitaa katika jiji la Washington, zikiongozwa na TIS kwa upande wa Tanzania na kikosi kazi cha wanausalama wa FBI. Walikusanya taarifa nyingi sana za kijasusi kwa njia za doria za kijasusi usiku na mchana, pamoja na taarifa za mashoshosho walioundwa kipindi cha operesheni zao. Katika moja ya operesheni hizo huko Washington tarehe 14 Septemba mwaka 1995, kikosi kazi waliendesha operation katika makazi kadhaa ya wahalifu hao, wakisaka taarifa nyingine zozote za ziada juu ya wapi Kobe Moat yupo huko Afrika na viongozi wengine wa makundi hayo. Walitoka patupu, lakini walifanikiwa kukamata mihadarati, taarifa za kifedha na bunduki kadhaa pamoja na wahalifu wenyewe, huku baadhi yao wakijisalimisha kwa maafisa usalama, wakitegemea kupewa hukumu za vifungo vifupi gerezani.
Taratibu jeshi la polisi na kikosi cha FBI kikaanza kuwaondosha wafanyabiashara hawa haramu kwenye mitaa hii na kuwatia nguvuni. Nchini Tanzania, idara ya ujasusi TIS ikajikita kwenye mbinu za kijasusi za kutengeneza mashushushu wao wa kuwapa taarifa kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa mahusiano kati ya Profesa Joshua na Kobi Moat. Baada ya mafanikio ya kupata taarifa za uwepo wa mawasiliano na uhusiano wa kindugu kati ya Kobi Moat na Profesa, idara ya upelelezi ya jeshi la polisi Tanzania walifika ofisini kwa profesa kumfanyia mahojiano zaidi ya mara 6. Lakini profesa alikana kujua jambo lolote kuhusu Kobi Moat. Polisi wakaamua kumtishia kumrejesha kwao Jamaika. Profesa huyu mzaliwa wa Jamaika, kitisho kilichompelekea kusalimu amri na kukiri kuwa amekuwa akiwasiliana na Kobi Moat na yeye ndiye alimtafutia mahali pa kujificha nchini Tanzania. Akaahidi kuwapeleka askari wale mahali ambapo Kobi Moat amejificha. Kobi Moat alikuwa amejificha eneo la mbali kabisa na vijijini wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Miongoni mwa makabila ya watu katikati ya maeneo yenye wanyama na shughuli za watu waishio nyikani. Huko alikuwa amejijengea kibanda kidogo cha mbao na mabati chakavu. Akiishi kwa utulivu akiwa amelima bangi pembezoni mwa kibanda chake. Hilo lilikuwa ni eneo la mwisho kabisa kwa wanausalama wa FBI ama jeshi la polisi kutegemea Kobi Moat angeweza kujificha. Kobi Moat akiwa amepumzika ndani ya kibanda chake akivuta bangi, alishtushwa na ujio wa ghafla wa gari la polisi eneo lile. Na ghafla alianza kuhaha kuchoma kila nyaraka iliyoweza kumtambulisha karibu naye. Polisi kwa haraka walivamia kibanda kile na kumkamata, na wakafanikiwa kuzima moto ule usichome nyaraka. Wakati wanamkamata bado hawakuwa na sababu za kisheria za kumkamata. Na hivyo katika kujaribu kutafuta sababu waliona ulimaji wa bangi aliyofanya Kobi Moat kama kigezo tosha cha kumkamata, ambacho kingeweza kumfunga gerezani kwa miaka 10 ama kulipa faini ya dola 100. Jambo ambalo halikuwa gumu kwa Kobi Moat kulingana na fedha alizokuwa nazo. Kwa hiyo walimkamata kwa kigezo hiko na kumweka rumande. Taarifa za kuwekwa rumande Kobi Moat ziliwafikia haraka wanausalama wapelelezi wa FBI jijini Washington. Na kwa haraka wakaanza taratibu za mazungumzo na serikali ya Tanzania kutafuta namna ya kumrejesha Kobi Moat Marekani kwa ajili ya mashtaka yanayomkabili. Baada ya siku kadhaa za mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Marekani na Tanzania, juhudi za kutaka kumsafirisha Kobi Moat kuelekea Marekani zilifanikiwa. Mafanikio haya yaliwalazimu afisa usalama mwandamizi wa FBI Giuliano na afisa upelelezi wa mauaji wa jeshi la polisi la Washington Brigaden kusafiri mpaka Tanzania kumchukua Kobi Moat, mhalifu ambaye amekuwa akiwaumiza vichwa kwa zaidi ya miaka 10. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.